Mvutano unaendelea katika kamati ya bunge ya wanachama 18 ambayo imepatiwa jukumu la kubaini kiasi cha mapato kinachopaswa kupatiwa kaunti kutoka kwa hazina ya kitaifa. Wabunge wanapendekeza kupunguza kiasi hicho hadi bilioni 380 kutoka kwa shilingi bilioni 400. Hata hivyo, swala linaloibuka ni kwamba huu ni uamuzi wa wabunge kulipiza kisasi kwa magavana ambao wanashikilia kesi katika mahakama wakitaka kupata idhini ya kusimamia mfuko wa shilingi bilioni 10.5 za barabara ambao kwa sasa upo chini ya udhibiti wa wabunge.
So the issue at hand is never now about the numbers, it's about the politics in the National Assembly and the case in court about RMLF.
Katika swala lililoko mbele ya mahakama kuu kufuatia kesi iliyofunguliwa na baraza la magavana, Jaji Lawrence Mugambi alisimamisha matumizi ya bilioni 10.5 ya matengenezo ya barabara hadi kesi ya magavana itakapoamuliwa, na vilevile aliahirisha uamuzi wa bunge la kitaifa wa Agosti kutotambua magavana kama wanaonufaika na fedha zinazodhibitiwa na bodi ya barabara ya Kenya. Wabunge katika kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na seneta wa Mandera Ali Roba wanasisitiza kwamba baraza la magavana liondoe kesi mahakamani ili kufungua njia ya kukwamua mgao wa fedha.
Our brothers and sisters from the Senate, just the same way we would be forthcoming to talk to the executive, please also find it and find some time to talk with the Council of Governors so that there is some level of consensus.
Go and have a honest conversation with each other, with your governors, as expected under Article 96. And then probably when we convene next week, you can tell us you have made any progress or not.
We don't even know where to begin to start telling them. RMLF has become the condition for DORA to be discussed. And unless you vacate the case in court, nothing is going to happen.
Timu ya upatanishi itakutana tena wiki ijayo kwa juhudi za kutatua hali hii, huku vitengo vilivyoshirikishwa katika ugatuzi vikikabiliwa na shinikizo la kifedha kadiri vuta nikuvute ya magavana na wabunge ikiendelea.
So the committees are required to arrive at an agreement within 30 days. If an agreed version of the bill is developed but is rejected in either house, then the consequences are the same as not agreeing within 30 days, which is that the bill is defeated, Chair, which would require that any amendment to the Division of Revenue Act, which is currently the law, would need to be published and reintroduced in either House of Parliament.
David Kagina, K24, Nairobi.